Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Rosemary Senyamule ambaye mlikuwa mmemwalika, ilikuwa aje. Kutokana na matukio mengi ambayo tunao kwa sasa hivi, kwa siku ya leo imeshindikana, lakini yuko pamoja na nyinyi na anawasalimu na kuwapongezeni sana kwa hatua mliofikia. Sio jambo dogo alilolifanya mwenzetu. Kimsingi Violet amethubutu, amejaribu na ameweza. Kwa hilo tumpigie makofi. Ni vijana wengi wako mitaani wamegraduate, wengine wana degree zao mpaka 2, lakini hawajathubutu kufanya jambo kubwa kama hili. Lakini kwa nafasi ya kipekee kabisa, ukiona mwanamke amefanikiwa, tunasema nyuma baba yupo, au sivyo? Baba pia akifanikiwa, ujue nyuma mama pia yupo. Ni kwamba mko nyumba moja, mnajenga nyumba moja, hamgombani ufito, au sivyo? Lakini familia zingine unakuta baba anajenga, mama anabomoa, au mama anabomoa, baba, inakuwa ni vice versa, au sivyo? Kwa hiyo bwana nani, Mr. Daudi, naomba nikupongeze kwa hilo, kwa sababu angekuwa ni mtu mwingine angesema yani nimwachie mwanamke akazulule na juisi huko mitaani, ataona watu wangapi, au sivyo? Asingeweza kumruhusu kabisa kwenda kufanya hiki kazi, lakini ulimwamini mwenzio na ukajua tunajenga kwa niaba ya watoto wetu tuliowaleta hapa duniani, tuwajengee mazingira mazuri. Ukamruhusu katembeza juisi, lakini serikali yenu pia iliwaona ikawakaribisha kwenye eneo lile la ofisi. Mmeanza kwenye ngazi ya meza tu, mkawekewa turubai, lakini kwa ule uthubutu ulijua kwamba kuna siku lazima tatoboa. Kwa hiyo ulikuwa na uthubutu na ujasiri wa hali ya juu. Kwa hilo tunakupongeza sana, na sisi tuko nyuma yako kama serikali. Tutahakikisha kwamba hii huduma ulioianzisha leo uko mahala pazuri panapendeza, ukilinganisha na lile banda pale lenye meza na makochi ambayo yalikuwa hayana hadhi na juisi inayotengenezwa, lakini bado mwenzetu alipambana akijua siku muda sio mrefu ni lazima nitafikia mahala ambako nina vision yangu nayo iota nitaifikia. Kwa hiyo ile ilikuwa ni strategy tu ya kwamba ni lazima nipite katika hayo mapito. Leo tuko hapa sehemu nzuri, tena tuko kwenye gorofa. Ni kwamba hewa yote ya Dodoma tunaivuta ikiwa hewa safi. Kule chini kuliko ambako kuna vumbi jingi na msongamano mkubwa, ni kwamba umepavuka. Na nina imani kuna siku utakuwa na eneo kubwa litakalovutia. Hata Bakhresa naye alianza hivi hivi, lakini leo ni mtu mkubwa ambaye tunamshangaa, au sivyo? Kwa hiyo hata huyu mwenzetu hapa alipofikia sio padogo. Kutoa ajira ya watu 12, 5 ajira za kudumu na wale 7 ni ajira za muda mfupi. Jamani, tumpigie makofi makubwa. Ameokoa familia hapo ni 12. Hizo 12 zenye wategemezi 6 6 unapata ni 70 na ngapi hiyo? 72, au sivyo? Kwa hiyo anaelekea kukomboa zaidi ya familia 100. Sisi tunasema Violet, tuko nyuma yako. Mkuu wa mkoa anasema yuko pamoja na wewe na amesikitika sana kushindwa kufika hapa, lakini akajua mwenye dawati nipo, ni lazima nije. Na sisi tulikuwa tuko busy na masuala nane nane, ndio maana nimekurupusha ngamba nenda, inabidi tu uende, nimeshazidiwa huku. Lakini lengo ni kwamba tunatambua hakuna nchi iliyoendelea bila kuwa na hizi private sector. Kazi ya serikali si ni kujenga mazingira mazuri wezeshi kwa ajili ya biashara. Tayari mmeshajengewa, leo SGR inakuja hapa, au sivyo? Marathon leo imeleta watu zaidi ya 12,000. Mama mmoja leo katoka na chupa zake pale nyumbani, zilikuwa chupa zimejaa uji tu wa aina mbalimbali, wa mtama, sijui wa ngano, wa nini, watu wamevamia pale. Ametoka na hela yake nzuri, lakini kwamba ni mazingira wezeshi ambayo serikali yetu imeshatujengea hapa. Saizi SGR hapa itamwaga watu kila siku hapa Dodoma, wataingia na kutoka. Najua hapa ulipokaa umekaa sehemu ambayo ni ya kistratejia, ni ya kimkakati zaidi, utapata wateja. Nidhamu, ubunifu ndio siri ya mafanikio. Yale masuala ya kwenda na kuchanganya na vitu vya ajabu ajabu, tunachanganyishwa matunda ya ajabu, mtu anakwenda anaugua, akiugua moja anaambia watu pale usiende, juisi yake sio nzuri, tayari umeshaharibu biashara yako. Lakini wewe kwanza umejali afya za watu, umezingatia hali ilivyo kwa sasa hivi. Kwa hiyo ninakupongeza sana kwa hatua uliofikia. Endelea kuwa mbunifu. Kuna siku wewe ni kabilionia tunako kutegemea, muda sio mrefu utakuwa. Najua saa hizi kwenye kamilioni milioni hapo umeshaanza kuingia, au sivyo? Kinachofuata ni kuwa bilionea, au sivyo? Na hilo linawezekana kwa sababu mlango huu ukifunguka, ina maana na mlango mwingine utafunguka. Kwa hiyo sisi tuko nyuma yako.
Na tumeshaongea na afisa maendeleo ya jamii pale, tutakuelekeza ile mifunani. Tuna hela ambayo imetengwa zaidi ya bilioni 3.5, 10% ambazo zinatakiwa zitengwe kila halmashauri nchini. Kwa hiyo kwa mwaka huu mwezi Julai zitaanza kutolewa hizo fedha. Kwa hii kazi kubwa ulioifanya, tutakupa maelekezo jinsi gani ya kujisajili uweze kuingia kwenye mfumo na wewe ni miongoni mwa watakao kuwa wamenufaika. Kwa hiyo hiyo ndio kazi yetu, kuhakikisha kwamba wajasiriamali wadogo tunahakikisha tunawabeba na kuwanyanyua, siku moja mgraduate na nyie muwe ni wafanyabiashara wakubwa. Hapa tumeanza na juisi ya kunywa hapa kwa hapa, lakini kinachofuata ni kupakiwa kwenye maboksi na kuuzwa kwenye maduka, au sivyo jamani? Inawezekana, haiwezekani? Issue ni ukiwa na nia, njia itaonekana. Na wewe umeshaonyesha nia unayo na uthubutu unao na umejaribu umeweza, haya mengine yaliyobakia ni rahisi kuweza kuyaendesha. Basi tusipoteze muda, nichukue nafasi hii kusema kwamba eneo hili limezinduliwa rasmi kwa ajili ya kuendelea kupata vinywaji na kuimarisha afya zetu, lakini pia usisahau kutumia fursa Nane Nane, maana umeshiriki makongamano mengi ndio ambayo amezidi kufanya nini? Kukupanua. Tunasema always information is power. Ukiwa huna information unaambiwa huja connected na sehemu yoyote. Na kujichanganya na watu kwa staili hii ni kwamba unazidi kujipanua we mwenyewe kimawazo na kifikra na kimbinu pia za kibiashara. Kwa hiyo tunasema tuna fursa ya Nane Nane iko pale, usisahau, na imani utakuwa umechukua sehemu ya kwenda kujinani kutoa huduma, au sivyo? Pale hapo utazidi kupata huduma zaidi. Lakini tuna hizo AFCON zinakuja 2027. Mtapata wateja wengi sana hapa Dodoma, kwa sababu Dodoma pia imeteuliwa kati ya mikoa ile mitatu, ukitoa Dar es Salaam, Arusha na Dodoma na Zanzibar. Ina maana bado utazidi kujijengea umaarufu wako mkubwa na uendelee tu kutimiza nidhamu yako katika kuhudumia wateja. Hicho ndio kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo kwa kusema hapo, tutaendelea kuhabarishana kuna fursa zipi zinakuja, tutawapa taarifa kama wajasiriamali wetu ambao mnaendelea kugraduate ili mzidi kusonga mbele zaidi. Basi nitamke kwamba tumeshazindua rasmi Vio Juice Center. Asanteni sana.
Kwa majina yangu naitwa Violet Mwashwe, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Vio Juice. Nafuraha sana kuwa hivi nilivyo, na pia namshukuru sana Mungu kunipa tena nafasi ya kufungua ofisi mpya. Haikuwa rahisi kutoka kwenye kutembeza mpaka kufikia kwenye hatua ya kuwa na ofisi. Lakini pia namshukuru sana Mungu nimeweza kuwa na uwezo wa kuwahudumia watu wengi, na pia nimepata fursa ya kuwahudumia watu mbalimbali ambao ni ofisi kubwa, pia ni makampuni makubwa, pia ni heshima kwangu. Lakini pia nipo darasani bado naendelea kujifunza, japo mimi pia naendelea kutoa fursa mbalimbali kupitia ofisi hii ambayo nimeifungua kwa wale ambao wamekata tamaa, aidha ambao wanaona kabisa ajira hamna. Kupitia Juice mimi nimeweza kupatia ajira wengine, japo na mimi pia nilikuwa najitafuta kwamba natafuta ajira. Kwa hiyo mimi nafundisha pia kwenye magroups mbalimbali biashara ya juice. Kwa hiyo huwa natangaza season za madarasa kipindi ninachokuwa napokuwa na nafasi ya kuwafundisha. Tunafundisha physically pia na online. La nilivyofungua ofisi imekuwa ni rahisi zaidi kuwafikia wengi, kwa wale ambao wanapenda kujifunza kwa kuangalia zaidi kuliko online. Kwa hiyo napenda sana kumshukuru Mungu kwa hilo.
Sawa, ni sehemu ya kusapoti serikali kutokana na tatizo la ajira. Labda kama wewe unadhani serikali iongeze nini kwa upande wako ama ikusaidie nini ili kuhakikisha kwamba unapanua wigo wa kuongeza ajira kwa upande wa wadada na Watanzania kwa ujumla?
Mimi sitegemei sana kusaidiwa. Naamini katika mimi kufanya kazi, fursa ndo zinanipa mimi nafasi. Kwa hiyo kile ninachokifanya naamini huwa kinanipa nafasi. Nimeweza kupata kuweza kuwahudumia jeshi kwa sababu waliona. Nimeweza kuhudumia bunge kwa sababu pia waliona nini ninachokifanya. Kwa hiyo mimi napenda zaidi kuhamasisha labda kwenye wizara ya kilimo, wazidi kuhamasisha watu waendelee kupanda zao labda la matunda, ili tusiwe tuna msimu wa matunda ambayo kuna kipindi labda maembe hayapatikani hivyo. Kwa hiyo mimi napenda kuhamasisha labda kwenye upande wa kilimo kwa Dodoma, wazidi kuhamasisha zaidi upande wa kilimo kwenye matunda, kwa sababu matunda Dodoma hayapatikani na yanapatikana kwa msimu.
Tutegemee ikivuka mipaka na kwenda mikoa mingine, ikajaa kwenye supermarket mbalimbali za mikoa tofauti tofauti.
Tuna utofauti na watu wengine.
Sisi hatutamani kusindika, tunawatamani kuwafikia watu zaidi kwa kutengeneza kitu fresh. I mean, tukisema fresh tunampatia mteja kile anachokitaka. Tunaamini kitu kilichokaa, kilichosindikwa kinatumia muda mrefu kukaa. Sasa kama kinatumia muda mrefu, manake kuna vitu ambavyo vinawekwa ambavyo vinaweza vikawa ni salama ama sio salama kwa binadamu. Lakini sisi VO Juice tunapenda hivi ambavyo tulivyo. Tunapenda kumpatia mtu fresh juice, anywe ikiwa ni fresh, sio ile ambayo ikiwa imesindikwa. Tunatamani ndio kupata baadhi ya supermarkets ambazo watu wapate huduma zetu, lakini ni bora zaidi tutatengeneza branch ambazo pia tutawapa watu wengine fursa ya kuajiri, lakini wakipata fresh juice. Nadhani hapo itakuwa ni sawa.
Yaani swali ni kwamba ni hapa Dodoma au unatamani kutawanya ofisi katika mikoa mbalimbali?
Kwa hapa tulipofikia, tumefikia hatua ya kutambaa. Tunatambaa, tunaamini tutatembea. Kwamba tumetoka sehemu moja ambayo tumepewa nafasi, tumeweza kuonyesha uwezo wetu na sasa tumesogea hatua moja. Maanake tunatambaa, tunaamini tutatembea, tutafika mikoa mbalimbali. Hata hapa tulipo tunaenda mikoa yote tunatembea, lakini tunaamini mikoa yote tutaifikia.
Wito wako kwa jamii na kwa watu wote ambao huwa wanakata tamaa, wengine wamesoma wanategemea ajira za serikali, lakini wewe umethubutu, umeweza.
Mimi wito ambao naweza nikatoa ni kwamba waangalie nini wanachokipenda. Mimi biashara ya fresh juice ninaipenda, ninaifanya kwa mapenzi. Yaani ni kitu ambacho nakipenda. Ni sawa na mtu yoyote ambaye labda tufanye ni mtangazaji kama wewe ulivyo. Ninaamini kwamba mpaka umesimama hapa ni kwamba unaipenda kazi yako. Kwa mimi ninaipenda. Kwa sasa na wao waangalie, sio lazima watengeneze juice. Wanaweza akafanya kitu kingine kikawa ni bora zaidi. Kwa mimi ninachohamasisha kwamba waangalie ni kitu gani ambacho wanakipenda. Mimi mpaka nimefika hapa maanake juice ilikuwa ni sehemu ya maisha yangu kwamba lazima tule chakula na juice. Kwa nifanye nini ili iweze nikaifanya iwe fursa kwangu.
Kuna ugumu ama ni rahisi kufika kama ambavyo umefika wewe?
Labda niseme kwamba changamoto zipo. Hakuna biashara ambayo haina changamoto. Mimi mwenyewe pia ninavyompelekea mteja nikiwa nafanya live, kuna brenda kuungua, kuna shoti za hapa na pale. Unaweza, kwa sababu mimi siwezi nikajua ninavyonunua tunda sokoni nikajua ile tunda ni zima. Naweza nikawa natakiwa kumfikishia mteja wangu kwa wakati na kakuta tunda ni bovu au matunda hayaeleweki, labda hilo tunda kwa msimu halipatikani. Hiyo ni mojawapo ya changamoto kwangu, lakini changamoto zipo ili kutufanya tuendelee kuwa imara zaidi.